Sababu unakuta sasa hivi haya madeni kausha damu haya, kwa sababu ukimtongoza mwanamke mmekutana baa, matatizo yote anakusukumizia wewe, na wewe unakuwa sasa umeshamtamani, unataka bia ya kwanza, ya pili, unasikia nasikia njaa, wajikoni anahusika. Akishakula unaona tena ana huzuni, vipi, simu yangu haina hata bando, utamwekea. Baada ya muda, mbona unawaza sana? Najua watoto nyumbani mpaka sasa hivi sijajua watakula nini. Yaani maana yake sasa uchague umruhusu umpe nauli aondoke, au kama unataka burudani inabidi umpe hela atume nyumbani ili watoto wakae sawa.
Okay. Nyumbani kule.
Baada ya hapo, baadaye atakwambia kesho asubuhi natakiwa kwenda kwenye kikao cha marejesho. Kwa hiyo tena uchague uondoke naye asubuhi umtoe au mlilizi aondoke. Kwa hiyo ni wewe kuchagua. Nchi nzima hii sasa hivi au wanawake wana madeni ya ajabu mno na wanajitakia. Yani unakuta mwanamke kapita muuza masufuria, wewe una masufuria ndani, unataka mengia, una sherehe wewe. Yani hawapitwi na kitu
Wanawake wapitwi
na kitu. Sasa wewe una masufuria ndani, kapita muuza masufuria unataka
Njoo kaka.
Hey, kwenye daftari, si unajua wale wana madaftari. Kapita wa blender umo,
Unasikia?
kapita wa beseni umo.
Njoo wewe mwenye jaba mkaka wewe wa Kigoma wewe.
Hey, hela una
Kausha damu hizo.
Kausha damu, yaani wanajitakia wenyewe kausha damu. Jaribu kuishi maisha ya kuongeza damu. Ukikosa damu ili lazima ufe. Kwa hiyo sasa ukikaa na mwanamke stori ni hizo,